أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtukufu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye twamtarajia siku ya Kiyama atatuombea kwa Mola wetu na kuwa ni sababu ya kupata radhi na rehma za Allah siku ya Kiyama. Bado darsa letu linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na darsa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 127. Aya hii Mwenyezi Mungu alielezea kwa nini alipeleka jeshi la malaika, kwa nini aliwatuma malaika Allah tabaraka wa taala. Anatuambia katika aya ya 126, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, hakulifanya suala hili la kupelekwa askari malaika ili kuwa pamoja na mtume na waumini, illa bushra lakum, isipokuwa ilikuwa ni habari njema kwenu. Ujio wa malaika hawa ni habari njema kwa waumini. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, walitatumainna qulubukum, aliwapeleka askari hawa ili nyoyo zenu zipate utulivu. Wakati mwingine mtu huwa na nguvu sana, huwa na akili nyingi, lakini nguvu zake zikafeli na akili zake zikapoteza mwelekeo kwa sababu ya kuwa hana utulivu. Kwa hivyo utulivu ni kitu muhimu sana. Hata pale katika vita vya Uhudi, baada vita vya Hunaini, baada ya kuwa maswahaba Walijipongeza na kujiona wako wengi, na kwa maana hiyo watashinda. Walipofika wakaanza kupigwa na miongoni mwao wakauawa, wengine wakakimbia. Mwenyezi Mungu anasema thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina. Kilichofata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha utulivu, aliteremsha utulivu kwa Bwana Mtume, aliteremsha utulivu kwa waumini. Wa anzala junudan lam tarauha, akaliteremsha na jeshi ambalo hamkuliona. Lakini tulichokikusudia hapo utulivu. Utulivu ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema walitatmainna qulubukum bihi, alipeleka askari hawa ili nyinyi waumini nyoyo zenu zipate utulivu kwa ujio wa malaika hao. Waman nasru, pamoja na yote muelewe na muwe na msimamo ya kwamba haukupatikana ushindi na hautapatikana ushindi illa min indillahi, isipokuwa ushindi unatoka mbele za Allah tabaraka wa taala, si kwa sababu ya kuja jeshi la malaika, wala katika hii dunia si kwa sababu ya kuwa watu wana vifaa vya kisasa, wana makombora mazito. Atakayetaka Allah tabaraka wa taala ashinde ndiyo atakayeshinda, hata kama vifaa na maandalizi yake duni na machache. Na haya tuliyazungumza kwa kiasi cha ule muda tulionao katika darasa letu la jana. Muda wetu unakuwa hautoshi sana katika kujaribu kila aya kuichukua maelezo na faida zilizomo ndani, lakini huwa tunakwenda kwa mukhtasar kwa kadiri ya kile ya ule muda ambao tulionao. Kwa hivyo tumaanina ni kitu muhimu sana, tena sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pamoja na kwamba alipeleka majeshi, mataalamu, malaika wenye nguvu, lakini anatuambia waman nasru, haukuwa ushindi au haupatikani ushindi mahala popote pale, hapa katika Uhudi na pengine, illa min indillahi, isipokuwa ushindi unatokana mbele za Allah. Hata haya mambo yetu ya dunia, kama utarejesha kumbukumbu, walishinda mapambano watu wasiokuwa na silaha, wakashindwa watu waliokuwa na silaha na kuzimiliki. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo alitaka washinde wale wasiokuwa na silaha. Kwa hivyo, waman nasru, usidhani miguvu yako, usidhani maslaha yako ndiyo yatakayokupatia ushindi. Elewa, ushindi unatoka kwa Allah. Chukulia maelezo haya, usidhani ilmu yako ndiyo inayokupatia riziki. Usidhani mipango yako ya kuhangaika huku na kule ndiyo inayokupatia riziki. Usidhani mafanikio yako yanatokana na mipango yako. Waman nasru illa min indillahi, elewa huwezi kufanikiwa isipokuwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala isimame na wewe. Al-Azizil Hakim, yeye ana sifa za kushinda na yeye ni Bwana mwenye hikma. Liyaqta'a tarafan, alilituma jeshi lake Allah tabaraka wa taala, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru au yakbitahum fayanqalibu khasirin, Alifanya hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwa madhumuni ya kwamba awaangamize makafiri, awaangamize makafiri. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru dhalika tadbiru, mipango yote hiyo ilahiyu ya kiungu alikusudia liyuhulika taifatan minhum, alitaka awaangamize kundi miongoni mwa makafiri, bilqatli wal asri, kwa kuwaua na kuwateka. Wayuhdi marukunan, na alitaka avunje nguzo min arkani shirki, katika nguzo za ushirikina, au yukubitahum, au kama si hivyo Mungu alitaka kuwatia machungu na majonzi. Allah tabaraka wa taala amewatuma malaika kwenda kuwaua makafiri wakishirikiana na waumini. Moja katika alichotaka Allah, imma kuwaangamiza au yughidhahum, au kuwatia machungu kwa kufa akina Abu Jahali, kwa kuwatia machungu kwa kufa akina Umayya, wa yukhziyahum bilhazima, alafu awafedheheshe kwa kushindwa, pamoja na masilaha makubwa, na pamoja wakati wa kutoka kwao Maka kuelekea katika uwanja wa mapambano, walitoka kwa shangwe kubwa, vigelegele, wakiwaaga wake zao na wengine wakifatana nao, hali ikawa kama hivyo. Lakini Mungu alitaka warudi wakiwa dhalili. Sasa tukiendelea kama tulivyosema, darasa letu liko katika vita vya Uhudi. Anatuambia mufasiri au wafasirina, aya yetu ambayo tutaanza nayo leo, sababu nuzuli, sababu ya kuteremshwa kwa aya hiyo, thabata fi sahihi Muslim, imethibiti hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kusirati rabaiyatuhu, alivunjwa meno yake ya mbele katika vita vya Uhudi. Mtume wa Allah alivunjwa meno yake ya mbele yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhudi, na silaha za makafiri. Washujja fi raasihi, Mtume akapasuliwa na silaha katika kichwa chake. Fajaala, akawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuslitu dama anhu, anafuta damu kujiepushia nayo ile inayomwagika kutoka kichwani. Wayaqul, akawa anasema, kaifa yuflihu qaumun, vipi watafanikiwa watu, shajju raasa nabiyihim, waliokipasua kichwa cha mtume wao, wakasaru rubaiyatahu, na wakayavunja meno yake ya mbele. Wa huwa yad'uuhum ila Allahi ta'ala, ili hali yeye mtume anawalingania wao katika dini ya Allah. Watu hawa watafanikiwa vipi? Wanampiga mtume wao mpaka wanafika kumpasua, mpaka wanamvunja meno. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya hii, anamzungumza mtume wake, laisa laka minal amri shay'un, wewe ni mjumbe wangu, wewe ni mtume wangu, nimekupeleka ukawafikishie ujumbe wangu ummati wako, nimekupeleka ukawape bishara, ukawape takhwifu ummati wako. Lakini suala la kuongoka hawa au kutokuongoka Kusamehewa hawa au kutokusamehewa, pamoja na kwamba wewe umevunjwa meno na kupasuliwa, haliko katika mamlaka yako. Anaambiwa Bwana Mtume, hilo haliko katika mamlaka yako. Ndiyo laisa laka minal amri shay'un, wewe katika jambo hili huna chako. Ai hadhihi, kama tulivyosema, aya hii waradati i'tiradhan, imekuja katikati. Wahiya fi qissati Uhudin, hii ilitokea katika kisa cha Uhudi. Wadhalika lamma kusirat rubaiyatuhu sallallahu alayhi wasallam, na ilikuja baada ya kuvunjwa meno yake ya mbele Bwana Mtume. Washuja wajhuhu sharifu, ukapasuliwa uso wa Bwana Mtume na silaha za makafiri, wakati akiwa mahazunan, amehuzunishwa Bwana Mtume kinachotokea kutoka kwa watu wake, watu ambao aliwatarajia watakuwa msaada mkubwa katika kuitangaza dini aliyopewa na Mola wake. Qala, Mtume akasema kwa huzni, kaifa yuflihu qaumun, vipi wafanikiwe watu kwa kupata radhi za Allah na kuingia peponi, watu wenyewe khadhabu wajha nabiyihim bidami, walioutapakaza uso wa mtume wao kwa madamu. Vipi watu hawa waweze kufanikiwa? Fanazalat, ndiyo ikashuka aya laisa laka minal amri shay'un, ay laisa laka ya Muhammad min amri tadbiri libadi, katika suala zima la maendesho ya waja, nani aongoke, nani ahiliki, nani aweje, msamaha utapatikana haupatikani. Laisa laka ya Muhammad min amri tadbiri libadi shay'un, wewe huna chochote katika hilo. Kazi yako wewe ni kuufikisha ujumbe uliotumwa kuufikisha. Wa innama amruhum ila Allahi, hawa wamekupiga mawe, hawa wamekupiga silaha, wamekuvunja meno, wamekupasua usoni na kichwani. Kesi yao hawa iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wewe mwenye kuhusika. Watu hawa waongoke tena, hawa watu hawa wasamehewe tena hawa, hapana. Dhalika fadhlullah, suala la kusamehewa na kuingia katika Uislamu, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Hata hawa waliokupiga mawe, Mungu anaweza akawapa fadhila, wakaja wakawa Waislamu wazuri. Sawa. Na hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, ifahamike, na ulimpitia ubinadamu, damu zinamwagika, ameshavunjwa meno, ndio akasema maneno haya. Lakini mtume huyu huyu alipokwenda Taifa kwenda kutangaza dini na kutaka hifadhi kule, ameshachoka bughdha za ndugu zake Maka. Watu wa Taif walimnyima ukimbizi katika mji wa Taif, wakamwambia urudi katika ardhi ya kwenu Maka. Na hawakutosheka na hilo, wakawatuma wale watumwa wao na wale wahuni wa masokoni, wakawa wanamzomea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam huku wakimpiga mawe. Sira inatuambia amma taifa yad'u thaqifan falam yuhsinu bil ijabati qirahu, watu wa Taif hawakumfanyia ihsani na wema ugeni wake Bwana Mtume, badala yake Agharau bihi sufahaa, waliwatomeza watu masafihi wasio na nidhamu, walabida, na watumwa ambao hawawezi kukataa amri za mabwana wao. Fasabuhu, wakawa wakimfata Bwana Mtume huku wakimtukana, bialsinatin badhia, kwa maneno machafu machafu kabisa. Hawakutosheka na matusi. Waramauhu bilhijarati, wakamrembea mawe Bwana Mtume, hata hudhibati bidimai na alahu, wakampasua pasua mpaka viatu vake Bwana Mtume vote vikaroveshwa madamu yaliyotoka katika mwili wake mtukufu sallallahu alayhi wasallama. Ndipo alipotumwa Jibril alayhi salam, anakuja kwa Bwana Mtume kuja kumuuliza, unasemaje Muhammad? Mimi ni rasulu min rabbika, ni mjumbe ninayetoka kwa Mola wako, ameniamrisha mimi nitekeleze lolote unalolitaka kuhusu watu hawa. Je, ninyanyue jabali nende nikaufunikize mji wa Taif? Mtume sallallahu alayhi wasallama akalikataa hilo akisema, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, mimi natarajia hawa wasipigwe mawe, hawa walionipiga mawe mimi watakuja kuzaa hicho kizazi chao, natarajia kitakuja kuinusuru dini hii na kuipigania. Banu Hanifa hao na wanawazuoni wakiwa wanatafsiri sira ya maneno haya ya Bwana Mtume, mara nyingi huwa wanamnasibisha Imamu Abu Hanifa ndiyo ambaye kama kwamba Mtume alimuashiria. Tuko pamoja? Tayib, laisa laka minal amri shay'un, wewe Rasulullahi huna chochote katika masala ya tadibiri ya ummati wako, nani awe nani, aongoke nani, hilo haliko katika mamlaka yako. Wa innama amruhum ila Allahi, jambo lao hawa, kesi yao hawa iko katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Au yatuba alaihim, au Allah tabaraka wa taala atapokea toba zao kwa kuwawafikisha kuingia katika Uislamu. Au yuadhibahum, au Allah atawaadhibu kwa kuacha wakafa na ukafiri ili wapate kuadhibiwa. Kwa nini? Fa innahum dhalimun, kiuhalisia hawa kwa kukupiga mawe na kukupasua kwa masilaha, hawa ni madhalim, wameikataa dini na wamempiga mjumbe wa dini hiyo ambaye yeye ni mjumbe aliyotumwa na Mola wao. Kwa hivyo hawa ni madhalim, lakini Mwenyezi Mungu ana khiari kati ya hawa Au yatuba alaihim, anaweza akawapokelea toba zao, kwa maana Allah akawapa taufiki ya kuingia katika Uislamu. Au yuadhibahum, au akawaadhibu akawaacha wakafa na ukafiri. Fa innahum dhalimun, kwani hawa ni watu madhalim, wanastahiki kama watakufa bila ya kuingia katika Uislamu, wanastahiki adhabu. Anasema Mwenyezi Mungu maneno haya akimzungumza mtume wake, fallahu maliku amrihim, Mwenyezi Mungu ndiyo anayetawalia na anayemiliki mambo yao. Fa imma an yuhlikahum, hiyo iko katika khiari ya Allah, anaweza akawaangamiza, au yuhzimahum, au anaweza akawafanya washindwe, Au yatuba alaihim, au akawafanya watubie, in aslamu, ikiwa wataingia katika Uislamu, au yuadhibahum, au akaamua kuwaadhib, in asarru ala alkufri, ikiwa wataendelea kuishi na ukafiri, fa innahum dhalimuna, kwani hao ni madhalim, yastahiquna aladhaba, wanastahiki adhabu. Nini tunajifunza Waislamu katika aya kama hii? Sisi ni wazazi, lakini sisi pia ni viongozi. Kama mzazi, watoto hawawi wa aina moja katika makuzi yao. Kila mmoja huwa na makuzi yake. Hata kama utajitahidi kumlea, basi Mwenyezi Mungu anakutaka usichukue hatua za kumfukuza na kumlani na kumwapiza. Huelewi, pengine hapo usoni Allah tabaraka wa taala atampa nuru katika moyo wake, akaingia katika Uislamu, akatubia makosa yake, Allah atamsamehe na akaja akakusaidia wewe mwenyewe. Wangapi yametokea hayo kwao? Wale watoto walioonekana wakorofi baadaye walirejea kwa Allah tabaraka wa taala, wakatambua haki za wazazi wao, wakasimama kuwanusuru, kuwapigania, kuwa kila kitu wazazi wao, mpaka wakawahitimisha wazazi wao. Kwa sababu hadithi ya Mtume tunasema hivyo inatuambia kuna watu wengine wanazaliwa makafiri, lakini wanaishi makafiri, wanakuja kufa waumini. Na kuna wengine wanazaliwa makafiri, lakini wanakuja kuishi waumini, alafu wakafa makafiri tena. Kwa hivyo usimkatie tamaa mtu. Hicho ndicho tunachojifunza katika aya hii. Na kama wewe unawaongoza wenzio, sio kila anayekosea kipondo na kisago. Huwezi kuelewa, pengine kukosea kwake huko kulitokana na majazba au alishawishiwa na mtu. Sio kila anayekosea juu yake iwe mikwaju ya tatu. Lazima kiongozi awe na busara, asichukue hatua haraka haraka. Huyu msauni, huyu sitaki nimuone, kwa nini huyu bado yuko nje? Isiwe hivyo. Hayo ndiyo tunayofundishwa katika aya hii. Laisa laka minal amri shay'un. Kwa nini? Wewe sio mwenye tadibiri katika viumbe. Wewe wajibu wako kuwafikishia ujumbe na kuwaelekeza, lakini wewe sio mambo ya watu unayasimamia wewe. Huyu nataka aongoke, huyu mwache abaki huko huko. Hiyo si kazi yako, eh? Ndivyo anavyosema Allah kumwambia mtume wake, ailaisalaka ya Muhammad min amri tadbiri libadi, katika suala zima la maendesho ya waja, shay'un, wewe huna mamlaka yoyote. Wa innama amruhum ila Allah, tadbiri ya viumbe wote iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika kisa cha Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa ashaddu katika kuupiga vita Uislamu na Waislamu. Hata pale alipomsikia dada yake na mumewe wakiisoma Qur'ani, Omar alikuwa mkali na adui mpaka kumpiga. Lakini hatimaye Omar akaja akawa muumini nzuri, ikawa Qur'ani inashuka kuyasapoti mawazo yake. Huwezi kujua. Tuko pamoja? Au yatuba alaihim, Mungu anaweza akawapa taufiki wakaslim na wakatubu makosa yao ya kumpasua kwa madamu Mtume Muhammad. Au yuadhibahum, au Mungu akawaadhib Kama wataendelea na ukafiri wao, fa innahum dhalimun, kwani hao ni madhalim. Tayib, baada ya maelezo hayo, ili kuthibitisha kwamba mamlaka ya uendeshaji tadbir yako kwa Allah, anatuambia subhana, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vilivomo katika mbingu. Yeye ndiyo musarrifu wa vitu hivyo, yeye ndiyo anayetaka na aliyetaka hichi kikae hapa, hichi kikae hapa kwa manufaa haya, hata kama sisi tusijue. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni mamlaka yake Allah, ni utawala wake Allah, ni maendesho yake Allah kwa viumbe vilivomo katika mbingu na viumbe vilivomo katika ardhi. Yaghfiru liman yashau, Allah humsamehe anayetaka msamaha. Mungu yuko tayari kumsamehe anayetaka kusamehewa. Yaghfiru liman yashau, Allah humsamehe yule anayetaka kusamehewa, lakini kinyume chake wayuadhibu man yashau, vile vile Allah humuadhibu anayetaka mwenyewe kuadhibiwa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu, Mwenyezi Mungu sifa zake ni mrehemevu. Ailahu jalla waala mulku samawati wal ardi, ufalme na mamlaka katika mbingu na ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo anayeamua huyu akae hapa, huyu ashike nafasi hii, huyu awe imamu, huyu awe mwalimu, huyu awe kiongozi, huyu awe hivi. Kwa mwenye mamlaka hayo ni Allah tabaraka wa taala, ndio mwenye tadbir. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah, ni mamlaka ya Allah, ni utawala wa Allah kwa vyote vilivomo katika mbingu, wa ma fil ardi, na vilivomo katika ardhi. Yaghfiru liman yashau, Mungu humsamehe anayetaka kusamehewa. Nabii Allahi Nuhu baada ya kazi ya muda mrefu anarejesha ripoti kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia ya Rabbi, nimefanya kazi kubwa ya dawa na wewe umeniona lailan wa nahara, nimefanya kazi yako usiku na mchana, lakini nimefanya kazi hiyo vile vile sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, mmoja mmoja na kwa wengi, lakini wallahi kazi hiyo haikuleta matunda. Watu nikawambia mwisho, istaghfiru rabbakum, kama muna wasiwasi ya madhambi mengi muliyofanya, ya dhulma nyingi muliyofanya, hilo musiwe na wasiwasi, Allah ghafur. Nikawambia istaghfiru rabbakum, rudini kwa Mola wenu mumuombe samahani, innahu kana ghaffara, sifa yake Allah, yeye ni Bwana wa kusamehe, si Bwana wa visasi. Mungu si bwana wa visasi eh? Hata kidogo. Mungu si bwana wa visasi, hapana, ni Bwana wa kusamehe na kurehemu. Kwa hivyo subhana anazungumza walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yashau, katika sisi anayetaka msamaha Allah yuko tayari kumsamehe, Wa yuadhibu man yashau, na Mungu atamuadhibu yule anayetaka kuadhibiwa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Ai lahu jalla waala, ni wake yeye Bwana mtukufu, mulku samawati wal ardi, yuadhibu man yashau wa yaghfiru liman yashau wa huwa alghafuru rahim. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala anarudi kutuongoza waumini tuepukane na miamala ya riba. Riba ni haramu. Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini, hata ukiisikia inaitwa tatu mzuka, hata ukiisikia inaitwa bingo, hata ukiisikia inaitwa tombola, hizo zote ni kamari au riba. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mulio na sifa ya imani. Na imani maana yake nini? Kuzitwaharisha nyoyo. Mungu aliposema innamal mushrikuna najisun, washirikina si vingine ni najisi, haimaanishi ukimgusa mwili wake kama wake uko maji au wako uko maji itakuwa umeshaingiwa na najisi, au nguo yako itakuwa imeingia najisi. Hapana, unajisi wa washirikina ni ile itikadi iliyomo ndani ya nyoyo zao za utatu na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu anapoita ya ayyuhalladhina amanu, kinyume na wale makafiri ambao ni najisi, kwa maana hiyo waumini ni tahara, eh? Kwa hivyo akisema ya ayyuhalladhina amanu, ayyuhal mutahharun, enyi muliotakaswa, enyi wasafi katika nyoyo zenu, enyi wasafi katika imani zenu, enyi wasafi katika matamko yenu, enyi wasafi katika akhlaki zenu. Allah anataka kuzungumza na nyinyi. Anasemaje Allah? Tumsikilize. Anasema la taakulu riba, haramu waumini, msije mkala muamala unaotokana na riba. La taakulu riba, musile riba Waislamu. Riba ni haramu Waislamu, na riba adhaafa mudhaafa. Pamoja na kwamba hili neno adhaafa mudhaafa siyo sharti katika riba, kwamba ile nyongeza ya manyongeza ya manyongeza ndio adhaafa mudhaafa. Hapana, bali hivyo ndivyo ilivyoikawa kwamba mtu anamdai mwenzake, ikifika tarehe ya kulipa, anayedaiwa uwezo wa kulipa akawa hajaupata, anamwambia nakupa tena muda mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4 uje unilipe, badala ya shilingi 2000 unilipe 4000. Pesa zangu 2000 zisikae kwako bila ya mimi kuzalisha chochote. Kwa hivyo kama mwezi wa 4 nao atashindwa, akimpa tena mwezi wa 5, badala ya kumdai 4000 zinakuwa 6000. Kila miezi itakavyoendelea kuchelewa deni kulipwa, deni ndivyo linavyoongezeka. Moja ya ubaya wa riba, haimsaidii anayekopeshwa, na kukopesha maana yake ni ibada, na kumsaidia yule anayekopeshwa ni ibada, na mkopeshaji anafanya ibada. Lakini ikiwa kuna muamala wa riba, wangapi nyumba zao zimepigwa mnada? Wangapi gari zao, mashamba yao yametaifishwa? Walikwenda wakakopa, wakaweka nyumba zao, wamefilisika wengi badala ya kunufaika na ile mikopo.
Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akiwa mfalme wa mbingu na ardhi, mwenye mamlaka ya kuamua chochote, anatuambia la taakulu riba, musile kupitia muamala wa riba, adhaafa mudhaafa, ikawa riba ile ya manyongeza juu ya manyongeza. Hadha nahayun min Allah, anatuambia mfasiri, hili katazo linatoka kwa Allah. Wanahyu yaktadhi taharima, na katazo linapelekea uharamu. Kwa hivyo Allah anawambia ibadihi lmuminina, waja wake waumini, ni haram an taati riba, musije mukafanya muamala wa riba. Maa taubihi, pamoja na kuwazindua Mwenyezi Mungu, bima kanu alaihi minal jahiliya, kwa ile misimamo na itikadi walizokuwa nazo fil jahiliya, wakati wa ukafiri, min tadhifihi, katika kuongeza maradufu kila unavyochelewa kulipa lile deni. Qala Ibn Kathir, kanu fil jahiliya idha halla ajalu daini, utakapokuwa umefika muda wa kulipa deni, yaqulu dain, anasema yule anayedai kumwambia madini wake, imma antaqdhiya, ima unilipe deni langu, wa imma anturbia, au uje kunilipa katika muamala wa riba. Fa in qadahu, ikiwa atamlipa ndio kagomboka, wa illa zadahu fil muddati, kama hakulipa anamuongezea muda wa kuja kulipa, lakini wazadahu fil qadri, anamuongezea pia kiwango chingine cha kuja kulipa. Wa hakadha kullu amin, na hivi ndivyo ilivyokuwa ikizunguka katika kila mwaka. Farubbama tudhaafu alqalilu, mara nyingine huongezwa ongezwa deni dogo, hata yaswira kathira mudhaafa, mpaka linakuwa deni kubwa, deni kubwa. Muamala huu ni haramu. Allah tabaraka wa taala anatuharamishia. Na hii tuliyosema dhikrul adhaaf almudhaafati fil aya laisa lilqaidi wala lisharti, sio kifungo Kama hakuna mudhaafa, ikiwa mulikubaliana tu toka mwanzo, ukija kunilipa tarehe fulani pesa yangu uje kunilipa na kiasi kadha, hata kama haikuongezwa tena baada ya hapo, riba ni riba tu. Lakini imeelezwa hii ni kwa sababu pia walikuwa muamala wa namna hii wanaufanya makafiri. Tayari Wattaqullaha, muogopeni Allah, zitekelezeni amri zake. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Aitaku adhabahu, kumuogopa Allah maana yake muweze kujikinga na kuhifadhika na adhabu za Mwenyezi Mungu. Bitarki ma naha anhu, muyaache yale ambayo Allah ameyakataza. Wewe ukijua jambo lolote Allah amelikataza, hilo jambo usilifanye, likimbie sana. Ni hatari hiyo kulifanya jambo aliyolikataza Allah, unajipeleka katika hilaki, adhabu ya Mola wako huiwezi kabisa, huiwezi, huiwezi, huiwezi. Tuko pamoja eh? La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Ai litakunu mina alfaizin, kama munataka kufanikiwa duniani na akhera. Basi njia ya kufanikiwa au kupata mafanikio ni kushikamana na amri zake Allah. Uzitekeleze amri za Allah, uyaepuke makatazo ya Allah, hata kama hilo lililokatazwa linavutia zaidi ndani ya nafsi yako, hilo lielewe haramu, na kama utalifanya litakupeleka motoni. Allah anatuambia wattaqun nara, wattaqun nara allati waquduha nnasu walhijara. Katika maisha yenu yote ya duniani ishini kwa tahadhari sana kwa kuogopa moto wa Jahannam. Tahadhari sana na moto wa Jahannam. Wattaqun nara allati, moto ambao waquduha nnasu walhijara, kikolezeo chake ni watu na mawe. Waquduha nnasu walhijara, alafu alaiha malaikatun, unasimamiwa na malaika. Ghiladhun, hao malaika shekhe hawaelezeki kwa hili neno ghiladhun. Shidadun, malaika wakali mno, wakali sana. Shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum, malaika hao hata mara moja hawamuasi Mola wao, wasitekeleze alilowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, wanatekeleza walioamrishwa. Sasa ili usalimike na moto wa Jahannam, tekeleza amri za Mola wako, yaepuke makatazo ya Mola wako. Tunasema siku zote, umeshakuwa msemo, kalale pema peponi haikubebi. Umefahamu eh? Kalale pema peponi. Bwana amempenda zaidi, sie tulimchukia au tulikuwa tunashindanisha baina ya mapenzi yetu sisi kwa yule ndugu yetu na mapenzi ya Allah, mpaka useme huyu sababu ya kuondoka sisi hatukumpenda sana kama alivyompenda Mungu. Hakuna maneno hayo yasiokuwa na maana hayo. Shafahamu eh? Bwana amempenda zaidi. Tena mpaka siku hizi Waislamu utawasikia mitaani humo, Bwana akampenda zaidi. Juzi dadangu mmoja anasema hivyo, nikaambia mpaka dada, umesoma chuoni unasema haya maneno ya kikafiri. Sisi Mungu hajatuambia akifa mtu tuseme Bwana amempenda zaidi. Sisi ametuambia tukipata taarifa tuseme inna lillahi, sisi tulio hai ni wa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa sisi ni wa Mwenyezi Mungu, Allah ana mamlaka ya kufanya lolote kwetu sisi. Ndio maana ya sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Tukisha kusema sisi, kuna lugha si nzuri sana, watu husema watu wetu. Abo, watu wetu umewapata wapi? Sisi ni wa Mwenyezi Mungu, sio wa binadamu wenzetu. Inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu eh? Sisi sio wa watu, sisi sio wa watu, sisi ni wa Allah tabaraka wa taala. Ndio mwenye mamlaka ya kufanya lolote kwetu analolitaka. Na hata Mtume alipolalamika aliambiwa laisa laka minal amri, kwa maana sisi sio wake, sisi wafuasi wake. Umefahamu? Alafu mtu anasema watu wetu. Maneno hayo umeyapata wapi? Sisi ni watu wa Mungu, inna lillahi, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, sisi sote kwa Mwenyezi Mungu ni daraja moja, ibaduhu, sisi ni waja wake. Ndio unachotakiwa kusema unapopata taarifa ya mtu yoyote aliyekufa, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwa Allah tabaraka wa taala hatuna mahala pengine pa kwenda isipokuwa tutarejea kwake. Kwa hivyo maamuzi aliyoyafanya Allah tunayaridhia, kwa sababu sisi sote ni wa Mungu, sio Mungu kampenda zaidi. Umefahamu eh?
Tayib, katika aya nyingine katika surati Rum, Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ataitum min riba, muamala wowote mutakaofanya ambao ukawa unafungamana na masuala ya riba, liyarbu fi amwali nasi, ili kupata faida, kujichotea katika mali za watu. Anasema fala yarbu inda Allahi, hata kama mtapata riba mkafanya muamala huo, pesa hizo hazina baraka, Mwenyezi Mungu hazisapoti Wama ataitum min zakatin, lakini muamala wowote mutakaoufanya ambao ni wa utoaji wa zaka au utoaji wa sadaka, turiduna bihi wajha Allah, mkawa munatoa sadaka, unamkopesha mtu, unamsaidia mtu kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, faulaika humul mudhifun, watu wenye kufanya muamala kama huu ndio wenye kutaka nyongeza kwa Allah tabaraka wa taala. Anatuambia hivyo subhana pia katika Suratul Bakara, yamhaqullahu riba, muamala wowote wa riba Allah hatii faida muamala huo, wa yurbi sadaqati, lakini Mwenyezi Mungu anakuza, anatia faida, analinda katika muamala wa kupeana sadaka na kusaidiana. Lakini haya tunayoyasoma ya riba, yani kama kwamba tumekaa tu tunasomeshana, lakini ule muamala wa maisha yetu uko nje ya darsa zetu, riba moja kwa moja, na watu wanaipigia upatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihimus suhta, utawaona wengi katika wale wanawazuoni wa Kiyahudi na Kinaswara, yusari'una fil ithmi, wanakimbilia katika mambo ya madhambi, wal udwani wa aklihimus suhta, wanakimbilia kula haramu. Tena wanaofanya hivyo ni wanawazuoni wa Kiyahudi, labiisa ma kanu ya'malun, wanayoyafanya ni mabaya sana, ni mabaya sana. Laula yanhahumur rabbaniyuna, kwa nini wanawazuoni wa Kiyahudi wa Kinaswara wasiwakataze watu na masala ya miamala ya haramu? Kwa kuwa sisi leo hatuko na Mayahudi, sio Mayahudi waliosimama nafasi ya kutoa dawa. Kuna wanawazuoni tunao, hasa wale wakubwa wakubwa ambao kauli zao zinasikilizwa. Mungu anawagomba, anasema laula yanhahumu rabbaniyuna, kwa nini wale wanawazuoni walio na sauti wasianzishe hata vipindi vya kuwakemea na kuwaelekeza watu juu ya ubaya wa kufanya muamala wa riba? Tuko pamoja eh? Rabbaniyuna, wale wacha Mungu, wal ahbar, na wenye ilmu eh? An qawlihimul ithma wa aklihimus suhutu, kusema maneno machafu na kula haramu. Wanabidi wale wanawazuoni wachukue nafasi zao. Kuna wanawazuoni wa kuchukua nafasi, wanawazuoni hao wakisema wanasikilizwa, vyombo vinawaheshimu. Hawa ndio Mwenyezi Mungu anasema laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar. Kwa nini wale wanawazuoni walio na nafasi wanaosikilizwa wasichukue nafasi zao? Tayib, wattaqullaha, Muogopeni Allah Waislamu. Hili ndio la kuambizana misikitini mwetu, eh? Ndio la kuambizana makazini mwetu, eh? Ndio la kuambizana katika maisha yetu. Neno gani? Wattaqullaha. Ukimuona mwenzio ittaqillaha, na yeye akwambie ittaqillaha. Kila utakapomuona ittaqillaha. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa maana ittaqu wa adhabahu bitarki ma naha anhu la'allakum tuflihun. Kama munataka kufanikiwa, mushikamane na takwa. Kama hakuna takwa, mafanikio hayapatikani. Hata kama kimacho yaliyokuwa hayana ibra, tunaweza tukayaona makafiri, mataifa ya kikafiri kama yametononoka sana, tukajenga hoja, mboni wale hawana takwa, lakini wako katika hali ile. Wale ni makafiri, na wale tumeshasoma istidraji kwa wao. Wale ni istidraj. Ukienda katika surati Zuhrufi, Allah anatuambia kama sikutuogopea sisi akina Shaharani, sie wenye vitamaa vya mali, wenye vitamaa vya uchu wa madaraka na kadhalika, Mungu angeliwafanyia makafiri majumba yao yakawa ya dhahabu. Angewapa hapa duniani majumba ya dhahabu, ngazi zake zikawa za dhahabu, mapambo yake yakawa ya dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia si lolote si chochote. Lakini vile kuwafanya makafiri nao wakawa maskini hoi hae, hawajui hata cha kukila. Ametutaka sisi tusiumbe katika dini yetu. Hata hivyo huongopewa baadhi ya watu, ingia katika Ukristo utakuwa tajiri, utapewa gari, eh? Nini gari? Ni uongo tu. Muamini Bwana atakurejeshea uoni wako. Ni uongo tu. Tusingelisomesha madaktari wa macho, eh? Tungelikuwa tukawapeleka tu waombewe basi. Shafahamu? Kuna sababu gani ya kutafuta zile bakora za kutembelea wenye uoni hafifu? Zinanunuliwa zile na serikali. Tungeliweka bwalo fulani, wanakwenda kuombewa, wanaona. Waliokuwa walemavu tukawapeleka wakapata miguu yao. Tena tunanunua viungo vya bandia vanini? Kuonyesha kwamba kinachofanyika ni uhuni na usanii. Ushafahamu? Ikiwa Mwenyezi Mungu atakunyima alichotaka kukunyima, hakuna mwenye uwezo wa kukupatia hicho. Sawa? Ukiona daktari kafanya juhudi mpaka akafanikiwa labda kuokoa maisha yako, si kwa sababu ya udaktari wake, bali Mwenyezi Mungu alitaka bado wewe uishi. Yeye ni sababu tu daktari, lakini kuna musabibu mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Wattaqun nara, jikingeni na adhabu ya moto, allati, moto ambao uiddati lilkafirin, kimsingi wameandaliwa makafiri moto. Muislamu moto hakuandaliwa nao. Wa atiu llaha wa atiu rasula, endeleeni waumini kumtii Mwenyezi Mungu amri zake na makatazo yake. Endeleeni waumini kumtii Bwana Mtume katika maelekezo mbalimbali, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Anasema subhana, wama arsalnaka illa rahmatan, wewe tumekupeleka ni rehma, yani wewe ni sababu ya wafuasi wako kupata rehma za Allah. La'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Ay atiu llaha wa rasulahu litakunu minal abrar, ili muwe katika kundi la watu wema. La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Subhanahu wa ta'ala anawahimiza waumini katika mambo ya kheri wasirudi nyuma. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, shindaneni. Ay aqaba bil amri bil musaraati ila naili ridwanillahi, nendeni mbio mbio kufanya mambo ya kheri yatakayokupatieni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika radhi zake Allah usiwe goigoi. Watu siku hizi wamekuja kuwarudisha nyuma waumini katika kufanya ibada. Watu wanakuja wanatuambia mwezi wa Rajabu hakuna funga yoyote iliyosuniwa kufunga, kwani imekuja ya kusuniwa suna hii iko katika mwezi wa Rajabu? Si tunakubaliana hadithi sahihi, Mtume anasema nini? Swaumu bora ni swaumu ya Daudi, eh? Funga bora ni ya nani? Ni ya Daudi. Ilikuwaje? Kana yasumu yauman, alikuwa anafunga siku, wa yuftiru yauman, anafungua siku ya pili yake. Kwa maana hiyo, katika hizo siku ambazo Daudi akifunga na mwezi wa Rajabu umo. Kwa hivyo bado unaruhusiwa leo kufunga, kesho kufungua ndani ya mwezi wa Rajabu. Mtu anasimama katika mimbar anawarudisha nyuma watu. Hakuna funga yoyote katika mwezi wa Rajabu ukiacha Jumatatu na ile Alhamisi. Kwani kuna nasu yoyote ya hadithi iliyo sahihi iliyosema ni haramu kufunga mwezi wa Rajabu? Hakuna. Hakuna. Hakuna nasi sahihi iliyokuja ikatwambia kufunga mwezi wa Rajabu ni haramu, wala hakuna nasi yoyote iliyokuja ikasema kufunga mwezi wowote katika miezi 12 haramu. Bali ziko siku tano zilizoainishwa kufunga haramu na ziko siku zilizoainishwa kufunga makuruhu. Kwa mfano, kuipwekesha siku ya Ijumaa au kuipwekesha siku ya Jumamosi au kuipwekesha siku ya Jumapili. Kufunga katika njia hizi za kuzipwekesha, hiyo ni makuruhu, lakini alikuja katazo. Kwa hivyo Allah anatuambia sari'u, nendeni mbio mbio, humo ndio mwakupenya. Wale wengine wakiambiwa wakafanya uvivu wakakaa kitako. Wewe funga, wewe soma Qur'ani, wewe mswalie Mtume, wewe toa sadaka. Mwezi huu ni katika miezi iliyokuja fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwezi wa Rajabu ni miezi mitukufu, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ikiwa unakatazwa usifanye dhulma, unatakiwa ufanye nini? Ufanye twaa. Kufunga sio katika twaa. Tumefahamiana eh? Haya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kufanya mambo mazuri, mambo ya kheri anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, ili mupate msamaha unaotokana kwake yeye. Aibadiru ila ma yujibu almaghfirata, kimbilieni kuyafanya yale mambo ambayo yanayowajibisha kupata msamaha, bitaati llahi, kwa kutekeleza taa za Allah, wa mtithali awamirihi, na kushikamana na amri za Allah. Hiyo ndiyo njia ya kukimbilia katika msamaha wa Allah. Wa jannatin, fanyeni kila mnaloliweza katika mambo ya kheri, kukimbilia kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia katika pepo. Ardhuha samawatu wal ardhu, upana wa hiyo pepo ni upana wa mbingu na ardhi. Aiwa ila jannatin, kimbilieni katika pepo.
Wasiatin, iliyopana na nafasi. Ardhuha, upana wake, kaardhi samai wal ardhi. Imetajwa mbingu na ardhi, usije ukadhani ndogo, kwa sababu katika viumbe wa Allah hakuna anayejua mwanzo wa mbingu na mwisho wa mbingu, sio? Hakuna anayejua mwanzo wa ardhi na mwisho wa ardhi, sio? Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema upana wa mbingu na ardhi, usije ukasema ah, kumbe pepo wenyewe iko hivyo tu, kwa sababu hiyo mbingu na ardhi upana wake wewe hujui isipokuwa mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja eh? Tayib. Huo ndio upana wa pepo, kaardhi samai wal ardhi uiddati lilmuttaqin. Kimsingi pepo imeandaliwa wacha Mungu, sawa? Wameandaliwa wacha Mungu. Surati Zumar, subhana anatuambia wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara, wataongozwa wale walioishi kwa tahadhari katika dunia, wataongozwa na malaika wema ila aljannati, wanapelekwa katika makazi yao ya milele na ya kudumu peponi. Zumara, wanapelekwa makundi kwa makundi, hata idha jauha, mpaka wanapofika wakaja katika ile pepo, inakuwaje? Futihati abwabuha, Milango tayari iko wazi, hakuna msongamano. Futihati abwabuha, wakati wako katika milango. Wakala lahum khazanatuha, wale askari wa mlango, askari wa peponi, watawambia watu wanaopelekwa peponi, salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Tibtum, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wasafi, kwa sababu peponi haingii mtu mchafu. Tibtum fadkhuluha, ingieni nyinyi ni wasafi. Alafu khalidina, sio? Sio aya hiyo. Tuko pamoja. Uiddati lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika surati Al-Hadidi. Allah anasema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, kama yalivyo mashindano ya mbio marathon, wanakimbia wengi, lakini kila mmoja anataka awe mshindi yeye. Basi na katika mambo ya twaa tunafanya ibada wengi, lakini pigania wewe ukakae baada ya mtume, sawa eh? Ndiyo maana ya musabaka. Musabaka, kushindana katika mambo ya twaa, kushindana sio haramu. Sio kushindana kukaa katika maskani mkawa ukasema jana nilifunga mimi, hunipati mimi. Sio kushindana huko. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi samawati wal ardi uiddati, imeandaliwa pepo lilladhina amanu. Sisi ndiyo tulioandaliwa pepo waumini eh? Uiddat, pepo imeandaliwa kwa fi'lu madhi. Uidda, pepo ishaandaliwa huko. Wameandaliwa akina nani? Lilladhina amanu, kwa wale watu walio wasafi, watu walio tahara, watu wenye sifa ya imani. Amanu billahi wa rusulihi, waliomwamini Allah na mitume yake. Dhalika fadlullahi, pepo ni ihsani za Allah, yuutihi man yashau, Mungu anampa yule anayetaka pepo, ndiyo anayepewa. Kuna ile kasida yao ya kihuni inasema kama ungelitaka pepo usingelala usiku, si ndio? Au sivyo wanavyoimba ile, ukitaka pepo usilale usiku. Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu anawasifu Ibadur Rahman, anafika katika aya anasemaje ile? Allahumma salli sallim, Ibadur Rahman wa min ana Anasemaje? Yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wa qiyama, yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sawa. Anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Alafu wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kupata maqama mahmuda hii imepitia katika kipengele gani? Cha usiku. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak. Anaambiwa Mtume hii ni nyongeza, sio ile fardhi hii. Nafilatan lak asa, hapana shaka yoyote mwenye kukesha usiku, an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sawa. Tayib, uiddat lilmuttaqina, akina nani muttaqina? Alladhina yunfiquna fi sarrai, wale wanaotoa kwa ajili ya Allah wakati wa hali ikiwa inaruhusu, Mtu kidogo maisha yamekunjuka, yuko katika neema, wadharai, na wanatoa hata katika wakati wa hali ngumu. Hicho kidogo alichonacho anatoa vile vile kumpa Allah. Usingoje kuchangia jambo la kheri mpaka zijae ndio unatoa, unachapua shilingi 50 unatia katika kofia. Watu wa peponi, alladhina yunfiquna. Leo tumuonyeshe Allah katika kofia yetu kwamba sisi tunataka pepo ya Allah, kwa kuwa sifa ya pepo umesema alladhina yunfiquna fi sarrai wadharai. Leo kila mmoja wetu amuonyeshe Allah tabaraka wa taala chenji ulio nayo, bagua ulicho nacho, lakini leo tumthibitishie Allah kwamba katika hao ibaduka wanaotaka pepo kwa kutoa walicho nacho, fi sarai wa fi dharai, nahanu, sisi ya Rabbi. Leo sasa, leo ni kuone usichangie, leo ni kuone usichangie. Leo baba, hata kama bana matumizi, lakini mkobani kionekane, Mungu athibitishe kwamba sisi tunataka nini? Pepo. Leo humu hatukosi 200,000 inshallah. Tayib, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharai ay yubdhiluna amwalahum fil yusri wal usri, wanatoa katika hali ya maisha yako nafuu na katika hali ambayo maisha yamebana, wa fi shiddati warrakhai, na wakati wa shida na wakati wa neema. Walkadhimina alghaidha, na watu hawa wacha Mungu ambao Mungu amewaandalia pepo waumini, wanameza machungu, wana sifa hiyo, kadhimina alghaidha. Umemkera, umemtovokea adabu, yeye kanyamaza kimya, hali ya kuwa na yeye ana uwezo wa kukujibu, lakini yeye amemeza. Walkadhimina alghaidha, sifa za wacha Mungu hizo. Walkadhimina alghaidha, na wale wanaomeza machungu, ayumsikuna ghaidhahum, wanazuia hasira zao, maa kudratihim ala alintiqami, pamoja na kwamba na wao uwezo wa kulipiza wanao. Mtume anasema laisa shadidu bisura, Hawi mtu bora mbele za Allah eti kwa sababu yeye ndio kijogoo hapa meli nne, watu wote wanamuogopa yeye, akimshika mtu akamtupa hainuki. Umefahamu eh? Innama shadidu, hakika si vingine aliyombora mbele za Allah, man yamliku nafsahu, ni yule mtu ambaye anaidhibiti nafsi yake. Usichokozwe ukachokozeka. Sawa. Walkadhimina alghaidha walafina anin nasi, wale watu wenye tabia ya kuwasamehe watu. Ayafuna amman asaa ilaihim, wanamsamehe mtu aliyemfanyia makero na maudhi eh? Au dhalamahum, au mtu aliyemdhulumu anamsamehe. Hiyo ndiyo sifa ya watu wema. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu hawa. Hawa ndio watu wema eh? Sasa haya hatuyasomi kuwasomea watu wengine eh? Haya Allah tabaraka wa taala anatusomesha tuyajue, alafu sisi tujipambe na sifa hizi ili tukawe min ashabil janna. Sawa. Tayib. Walladhina, na wacha Mungu ambao Allah amewaandalia pepo ni wale ambao idha faalu fahishatan, kibinadamu wakiteleza wakafanya uchafu wakosa lolote lile, idha faalu fahishatan, kwa kuwa ni mwanadamu hawezi kuishi kama malaika, atateleza eh? Idha irtakabu dhamban kabiha, akifanya dhambi baya, kalkabair, kama madhambi makubwa. Kwa mfano, ilitokea bahati mbaya, sheitani kamzaini akazini, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, biitiani aya dhambin, kwa kufanya dhambi yoyote, dhakarullaha, hapo hapo wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Dhakarullaha, wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Fastaghfaru lidhunubihim, wakafuatia na kumuomba msamaha kwa madhambi waliyomkosea. Ay tadhkuru adhamata Allah, wanaukumbuka ukubwa wa Allah, wanazikumbuka adhabu za Allah, wa waidahu, na makamio yake, liman asahu, kwa yule aliyemuasi eh? Basi faaqlau, wakang'oka ani dhambi, kutokana na dhambi waliofanya, watabu, wakatubu kwa Mola wao, wa anabu, wakarejea kwa Mola wao. Allah anasema waman yaghfiru dhunuba, unafikiri nani anayesamehe madhambi illa Allah? Hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Katika imani ya dini nyingine kuna mtu maalumu anasamehe dhambi eh? Umefahamu bwana? Unapeleka mshiko, yeye anasamehe dhambi. Angalia usanii huo eh? Huo si usanii huo? Alafu kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, nishalipa pesa, ushanisamehe. Umefahamu? Haya wanatuambia wenyewe wale wanaokuja wakasilimu kwamba mie jamani ndio nilikuwa ninasamehe dhambi. Yeye mwenyewe ana mapolo, anasamehe za wenzake. Tumalizie, waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Tena baada ya kuteleza huko na kuomba msamaha huko, walam yusiru, hawaendelei tena ala ma faalu, kwa yale maasi walioyafanya eh? Wahum yaalamun, ili hali wao wanajua lile walilolifanya lilikuwa baya. Wahum yaalamun, wanajua kwamba walilolifanya lilikuwa baya, kwa hivyo wanakuwa hawaendelei wakafanya dhambi zile kwa zile eh? Tumefahamiana.
Ulaika, watu hao, anasema subhanahu wa ta'ala, jazauhum, malipo yao, maghfiratun min rabbihim, msamaha unaotoka kwa Mola wao, wa jannat, na malipo yao ni pepo, tajiri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo chini yake inapita mito, khalidina fiha, wakiingia humo makazi yao ni makazi ya milele, ay makithina fiha abada, wa ni'ma ajrul amilina, malipo bora ya waliofanya amali njema ni malipo haya ya kuingia katika pepo za jahannam, pepo za Mwenyezi Mungu. Ni'matil jannatu jazaan liman ataa Allah, malipo bora kabisa ni malipo ya kuingia peponi kwa yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Tunaimalizia hadithi ya Mtume, wakati umekwenda sana, lakini ni hadithi inayohusiana na masala ya kutoa. Na sisi leo tunataka tumthibitishie Allah kwamba tunataka pepo kwa kuichangia nyumba yako ing'are, ipendeze, iwe safi. Mtume anatuambia as-sakhiyu, mtu mkarimu, karibu min Allah, yuko karibu na Allah, karibu minal janna, yuko karibu na pepo, karibu minan nasi, yuko karibu na watu wanampenda, baidu minan nar, anakuwa yuko mbali na moto wa jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba, tumesimama katika aya za waja wako wema wenye kutekeleza amri zako, wenye kuyaepuka makatazo yako, tukasimama katika aya inayoelezea malipo ya Allah uliyoyaandaa kwa ajili ya waja wako wenye sifa hizi. Tunakuomba ya Rabbi, na sisi tujalie tuwe miongoni mwa waja wenye sifa hizi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehma zako, tunataka radhi zako na pepo zako. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia kikao hichi tulikoteleza kote, ya Rabbi tusamehe makosa yetu na utupe taufiki ya Rabbi, tung'oke katika maasi tuliyokosa. Ya Rabbi, tusiendelee na yale madogo madogo katika madhambi. Tunakuomba kwa rehma zako tuwafikishe kutekeleza taa. Ya Rabbi, nchi yetu hii, nchi yetu kama inavyoitwa nchi maskini, ya Rabbi, ifanye nchi hii kuwa nchi yenye neema, ifanye nchi hii kuwa nchi yenye kheri, ifanye nchi hii kuwa nchi yenye amani, ifanye nchi hii viongozi wake wasimame kwa ajili ya raia wao. Ya Rabbi, wajalie hurma na upendo, wajalie muono kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Ya Rabbi, anayekusudia ubaya, ya Rabbi, huyo mvue katika uongozi, muelekeze mwingine aje kusimama katika nafasi hiyo kwa ajili ya maslahi ya sisi wananchi. Ya Rabbi, sisi tuko pamoja nao, tunawaunga mkono pale watakaposimama katika haki na kwa ajili ya kutekeleza maslahi kwa ajili ya sisi wananchi. Ya Rabbi, wasamehe makosa yao. Ya Rabbi, waongoze katika njia unazoziridhia, innaka arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.